Yetu Mungu mtakatifu, ninakiri mbele ya watoto wako, mbele ya jeshi la malaika, mbele ya wote wanaosikiliza kwa njia ya mtandao, ya kwamba hakuna mtu anayeweza kufafanua maneno yako yakaeleweka kama Roho Mtakatifu hataingia ndani yake. Hivyo ninakusihi basi ukatamalaki kutano hili, ukaseme na kila aliyeko hapa, na neno la hekima la kujenga litakalosikika wajue halikutoka kwangu, kwa kuwa mimi sina uwezo wa kuwaambia maneno mazuri. Ni wewe usemaye kupitia sisi, ili mwisho wa yote utukufu ubaki kuwa wako. Sisi ni vyombo tu katika mikono yako, wewe ndiye mtendaji mkuu. Pokea sifa, pokea shukrani, maana ni haki yako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Tuliangalia wakati wa ibada ya mchana ya kwamba jipime we mwenyewe. Tukasema muonekano wa nje usije ukakudanganya. Muonekano wa nje usije ukakudanganya. Kinachojenga vizuri ni ile hali ya ndani ya mtu jinsi alivyo. Na haijalishi hali yako ya ndani imeharibika kiasi gani, lakini kupitia Yesu Kristo inaweza ikatengenezwa tena. Haleluya. Mungu anaweza kaumba upya kitu kipya ndani yako. Nakumbuka ile fungu tumesoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 fungu la 12, anasema na juu ya msingi huo, Kiswahili cha kisasa kile, mtu anaweza kujenga kwa dhahabu. Na msingi ukiangalia, ukirudi nyuma kidogo, msingi unaotajwa hapo ni Yesu Kristo. Ndiye mwenyewe. Lakini wewe mwenyewe katika Yesu Kristo unaweza ukajenga kwa dhahabu. Lakini anasema usije ukafikiri kwamba ni dhahabu peke yake, lakini kuna watu wanajenga pia kwa fedha. Katika msingi huo huo kwa fedha. Katika msingi huo huo kuna watu ambao wanajenga kwa mawe ya thamani. Hapo ndipo utaweka tanzanite, weka mawe yote green, weka yote unayoyafahamu. Anaweza pia kutumia miti. Yaani usije ukadhani kwa sababu msingi ni Yesu Kristo basi ukijenga tu chochote kile ni sawa. Anasema wewe mwenyewe ndio utakayeamua kwamba msingi huu ni Yesu Kristo. Wewe mwenyewe unaanza kuweka kitu gani hapo? Maana ameshajenga yeye tayari. Yeye mwenyewe ndio kila kitu. Unajua Yesu Kristo ni kila kitu. Natumia mfano wa kibinadamu. Unafahamu, sijui watanisaidia wainjilisti wa vitabu jina zuri. Kuna jani moja, mti mmoja tunaita mlonge. Mnaofahamu mlonge huku? Eh? Jina lake unaitwaje? Watu wameanza kunungunika sasa. Jina lake mnauitaje? Niliona mti mwingine hapo mzuri, nikamuuliza mchungaji, hivi huu mti mnauitaje kwa huku? Huko hapo nimeuona ule pale mahala fulani una matunda mazuri sana. Huu unaitwa mrangwetu ule pale. Hivyo hivyo. Sasa kuna mti mmoja, kama wewe ujui, nenda ka Google uandike mlonge, alafu uende kwenye image utaona picha ya huu mti. Huu mti ni rahisi sana kuupanda. Unaweza ukatumia hata katawi kadogo ukapanda pale nyumbani kwako. Lakini huu mti, kitu cha ajabu, hakuna kitu ambacho hakina thamani kwenye huu mti, kuanzia mzizi mpaka matawi. Wengine wameupatia jina, wanaoita mti wa muujiza. Wanaita mti wa muujiza kwa sababu umeonekana unakaribia vitamini zote ambazo tunazihitaji. Kwa hiyo ukitaka mizizi yake inasagwa, wanatengeneza unga, unga unatumika kama supplement. Ukiamua ule mti wake wenyewe ukaukata ukasaga, pia unatengeneza supplements. Njoo kwenye majani yake, majani yake yanatumika kama dawa, lakini yanatumika pia kama mboga za majani. Ukija kwenye matunda yake yanatumika pia kama tiba, lakini mafuta yake pia yanatumika kama lishe, lakini pia ni tiba. Yaani hakuna kitu unatupa kwenye huu mti. Kwa nini nimetoa huu mfano? Yesu ni kila kitu. Haleluya. Ukimpata Yesu umepata vingapi? Yeye ni msingi, yeye anaweza kuwa jengo, yeye anaweza kuwa kuhani mkuu, yeye anaweza kuwa kondoo, yeye anaweza kuwa mlango. Kila kitu ni Yesu Kristo. Lakini huu msingi anasema unaweza ukajenga kwa mawe. Kwa usije ukaona kwa sababu mtu anaongea habari za Yesu msingi wake ni dhahabu. Hapana. Ili kujenga msingi ulio imara kuna gharama zake. Na anasema katika msingi uliojenga, iwe ni kutumia miti, iwe ni majani au nyasi. Paulo anasema iwe iwavyo, ubora wa kazi ya kila mmoja utaonekana wakati siku ile Kristo atakapofichua. Moringa.
Inaelekea Waswahili walisikia moringa alafu wakasema mlonge. Walishindwa tu kutamka. Inawezekana kabisa. Unajua mzungu alikuja kule kwetu Moshi akaona mlima Kibo akasema, oh, that's Kibo alone. Mchaga alivyomsikiliza mzungu akasema Kiboroloni. Mpaka sasa hivi tunasema tu Kiboroloni kule Moshi. Kwa hiyo moringa huo mti huo. Unajua nikimtazama Yesu naona ni kila kitu. Ila wewe unaweza ukajenga. Unakumbuka wakati tunaongea hapa wakati wa ibada, wale ambao hamkuwepo. Tukasema unaweza kuwa na kitu lakini usijue faida ya kitu. Tuko sawa sawa eh? Nikasema ninyi mna material ya kutosha. Vitabu viko pale vya kutosha kabisa. Ili kanisa limesheheni kila unachokitaka. Mimi sijaona kitu ambacho hatuna. Njoo kwenye family life tuna vitabu vya kutosha. Njoo kwenye masuala ya afya tuna vitabu vya kutosha. Wakati dunia sasa hivi inapiga kelele kwamba sukari ni mbaya, sukari ni mbaya, inaleta kansa. Yaani mgonjwa mwenye kansa anayekula sukari ni sawa na mgonjwa ni sawa na mtu anayefuga simba alafu analisha ng'ombe. Anachukua ng'ombe anawapelekea simba, alafu anasema naogopa simba. Lakini hii habari si tulijua zamani kabla dunia haijajua. Kweli si kweli? Si tumeletewa mapema. Kuna saa unachukua vitabu na unafungua alafu unashtuka unasema hivi kumbe hivi tunavyo. Na niwaambieni kinachotumaliza, na ninyi mmenisikiliza nimesema ni kiburi. Ndio kitu namba ile hali ya kwamba si tuna vitu, tuna kila. Laodikia anajiona ni tajiri, ana kila kitu. Lakini una kila kitu wewe huna nguo. Una kila kitu lakini mbona ni kipofu? Una kila kitu. Naongea hivi ili niwatie wivu wa Bwana. Kuwa na vitabu vingi sio kuwa na elimu nyingi. Kusoma vitabu sio kuelimika. Unaweza ukasoma na hujaelimika. Hujawahi kuona huko barabarani kuna mtu ameandika neno la ajabu kwenye jiwe, mwandiko mzuri kabisa, lakini ameandika neno la matusi kwenye mabarabara. Na ukiangalia kabisa huyu aliyeandika ni mtu ambaye anajua kuandika. Yaani ana elimu ya kuandika lakini hajui asiandike nini. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia? Kwa hiyo kuwa na vitabu vingi haisaidii. Soma hiyo vitabu, tafakari vitabu hivyo, ishi. Haleluya. Ishi. Usinukuu vibaya, kila mmoja na msimamo wake kwa afya yake na mwili wake. Tuko sawa sawa? Tulipita mahali na vijana wangu wakati tunakuja hapa. Mmoja akanikumbusha tuna kambi tumepita, nikamwambia tuliwahi kufanya kambi hapa. Ndio akanikumbusha akaniambia, nimekumbuka hapa ndipo ulipokunywa soda ya mwisho nilipokuona kwa mara ya mwisho unakunywa soda hapa. Sina maana watu ambao wanakunywa soda hawaendi mbinguni. Jamani, tunaenda mbinguni kwa damu ya Yesu, sio kwa glasi ya soda. Lakini siku ukijua soda inafanya nini kwenye mwili wako, utaikimbia. Hayo yote tunayo pale kwenye vitabu vyetu. Mama yangu wakati anaeleza habari ya vitabu hapa, nilikuwa namsikiliza nikasema, hivi tunaelewa? Kwanza mimi utaniuzia kile kitabu cha nani? Uponyaji wa Mungu. Nitaondoka nacho. Maana nimegawa inaisha kabisa. Hapa mtu anaweza kupata shida ya tumbo, ile tumbo mbaya. Si mnajua ile tumbo mbaya ya kwenda kule ile, na asijue cha kufanya wakati kile kitabu kimeandikwa. Ukiona hivyo, chukua mkaa, saga, tengeneza unga, weka kwenye glasi, vijiko vitatu, kunywa. Maneno yanakuwa sawa sawa. Lakini utakuta mtu hapo anahangaika, maji yameisha mwilini, na kwenye shelf ana kitabu cha uponyaji wa Mungu. Umejenga kwa kitu gani? Sasa msingi unaotengeneza, umetengenezwa na Yesu Kristo, lakini wewe unakuja kujenga. Anasema ikiwa alichojenga mtu juu ya huo msingi kitaustahimili huo moto, atapokea tuzo. Lakini kama alichojenga kitaungua, basi atapoteza tuzo lake, lakini yeye mwenyewe ataokolewa kana kwamba ameponyoka kutoka motoni. Mtanielewa nilipokuwa nasema hii haihusiani na wokovu. Sije ukachanganya mafaili hapa. Mbinguni unaenda. Mimi sina tabu na wewe. Na Paulo ameeleza anasema huyo mtu mbinguni ataingia, ataokolewa, lakini kwa shida. Yaani kuna watu wataingia mbinguni wamechoka. Yaani uko hoi.
Mpaka malaika wanauliza huyu naye ni nani? Alafu inabidi wajibu ametoka kwenye dhiki kuu, lakini ameshinda. Nimewaambia hapa kwamba kwa mujibu wa Biblia, sisi tunaomjua Kristo Yesu hatupaswi kuwa sawa na ulimwengu. Jamani, hiyo si ni kweli? Kwa kila kitu. Yaani wao wakiwa na stress ya kitu fulani, sisi amani ya Kristo inatawala. Haleluya. Wao wakilia biashara ni mbovu, wana stress na masuala ya biashara, wameamua kutoa kafara za watoto, wametoa kafara za wanyama. Sisi tunawaambia hata kama inayumba haitaanguka, najua ni kwa kitambo tu, maana mtetezi wangu yuko hai. Ndio tofauti yetu hiyo. Mmefukuzwa kazi ofisi moja na mtu mwingine, wewe unayemjua Yesu Kristo hupati mshahara, maisha hayaendi, wanakushangaa na tabasamu, na kuna saa wanakuzomea wewe, si unamjua Mungu, mbona amekukuta? Unawatazama, unatabasamu na unawajibu, unawaambia mtu hataishi kwa mkate tu. Mpaka unajiuliza hivi yeye yukoje? Uko tofauti kwa sababu mtazamo wako katika mambo ni tofauti, maana msingi umejenga katika msingi wa Kristo Yesu na umejenga kwa dhahabu. Moto unapokuja wa majaribu, kazi yako haiungui. Haleluya. Kazi haiwezi kuungua. Nikawaambia siwezi kumwamini mtu yeyote ambaye hajapitia changamoto ya kwamba huyo mtu ni Mkristo, ni msanii tu. Tia changamoto na bado unamwabudu Mungu. Unamsikia Ayubu anapewa taarifa, anaambiwa ng'ombe wote wameondoka. Anasema Bwana alitoa na Bwana ametoa. Baadhi wanatumia fungu vibaya wakizani kwamba aliyechukua vile vitu ni Mungu. Ndio tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Achana na hizo habari hizo, sio sahihi kabisa. Ayubu wakati ule somo kuhusu shetani lilikuwa hajafahamika sana kwa watu wakati ule. Walikuwa wajui. Ndio maana kitabu kizima huwezi kuona shetani akitajwa sana sana. Alikuja kumjua baadaye sana kwamba ni shetani anayevuruga. Ayubu alijua ni Mungu ndiye anayemfanyia vile. Ndio maana kuna maandiko anataja, anasema kama ningeliweza kukuona uso nikaipata haki yangu, ningekuuliza nimekukosea nini? Alijua Mungu ndiye tu akija kumwambia maneno Ayubu anawaambia tu moja kwa moja, Bwana alitoa ndiye aliyenipa na Bwana ametoa. Nilipenda sana wakati mchungaji alikuwa anamalizia ombi lake hapa, kwa wale ambao wamesikiliza lile ombi wakati mchungaji anaomba kuhusu mali zetu, anasema hizo mali ni za, yani sio kwamba tumetoa shilingi ngapi, yani tumempa Mungu ngapi, ila tumezuia ngapi. Yani kwa lugha rahisi tumebaki na hela za Mungu ngapi. Yani hata hapo ulipo kwenye ile akaunti yako ya benki, wewe una akaunti yako ya benki mahala fulani, nakupa taarifa, zile pesa sio za kwako, ni za Mungu. Na kama unabisha unafikiri ni za kwako, endelea kuziita za kwako, mwenyewe atazichukua. Alafu akizichukua ndipo utaelewa. Mungu atusaidie sana. Kazi yako umeijenga namna gani? Ayubu anasema Bwana ametoa, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Niwaulizeni swali. Unamkuta mtu duka lake linaungua moto. Watu wamejaribu kufanya kila kitu iwezekani kuokoa, haiwezekani kabisa, linaungua. Alafu unamkuta yule mtu yuko pale anaimba nyimbo za Kristo. Alafu anawaambia watu njoni tumshangilie Bwana kwa matendo yake makuu. Alafu unamuuliza matendo yake makuu, anasema duka linaungua. Wanasema amepata msongo, akili zimefanya nini? Zimeruka, tumpeleke hospitali. Mungu atusaidie sana. Sikiliza hili fungu vizuri, ndio maana nilipenda Kiswahili cha kisasa. Anasema juu ya msingi huo mtu anaweza kujenga kwa dhahabu. Kwa hiyo tuko tofauti hapa. Yesu ni huyo huyo, lakini ujenzi mmoja anaweza kajenga kwa dhahabu. Ndio unakuta kwenye majaribu kuna mwingine anaweza kustahimili, mwingine anaishia njiani. Anasema kwenye msingi wa ujenzi huo mwingine anajenga kwa fedha, mwingine mawe ya thamani, mwingine anaweza kutumia miti. Kwa hiyo kuna watu tunawatazama hapa imani zao zimejengwa kwa miti. Alafu anasema kabisa na mwingine, hii Kiswahili cha kisasa nacho bwana, anasema au nyasi. Yaani kuna mtu hapa unamuona Ukristo wake ni nyasi, saizi ya nyasi. Material yake ni nyasi. Akimpeleka mtoto hospitali, kila akipima ugonjwa hauonekani. Kila akipima ugonjwa hauonekani. Anaenda kwa waganga. Alafu mkute kanisani jinsi alivyo huyo mtu, akiimba na kufumba macho anafumba kabisa. Lakini anakahirizi. Kako nyumbani. Kuna siku tulipambana hivyo na shemasi kule Dar es Salaam. Tunafanya maombi.
Fanya maombi hapo, mtu mmoja alikuwa amepagawa na mapepo, tunakemea kwa sababu alikuwa ni mwanamama. Kwa hiyo mashemasi wa kike tunasaidiana nao. Pepo anatoka, kama nilivyowaambieni kwamba usiwasikilize sana maana wale ni waongo. Basi nikasema tunatoka lakini tunaingia kwa shemasi wako hapo. Mimi nikamwambia tu nyie washenzi acheni ujinga. Kweli wanafunguka hapa, shemasi wangu anaanguka hapa. Tunaendelea kukemea tena kwa shemasi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sumbua kweli kweli hapo, ikatuchukua karibia masaa mawili. Baadaye shemasi anaamka. Yuko vizuri, pepo amekimbia, lakini wameahidi kwamba watamshughulikia kweli kweli. Basi nikafukuza watu pale, tukabaki na shemasi mmoja wa kiume kama sijakosea, na mimi na huyu. Nikambana vizuri, nikamwambia hapana, no way, nataka uniambie. Yaani haiwezekani. Hebu niambie imekuwa kwaje? Akaniambia ngoja nikwambie ukweli. Na kairizi. Nilipewa. Nani mama? Aliniambia huku mjini, mambo ya huku mjini. Bila haka. Sasa nikamwambia imekuwa kuaje sasa na wewe? Anasema sasa leo wakati nakuja kanisani nikakumbuka kwamba tangu jana sijakatoa. Ile nikasema haidhuru. Sasa mlivyoniita kwenye maombi sasa nikasahau kwamba kapo. Ina maana kwamba alikuwa anaweza kukatoa tukaungana naye na mambo yangeenda kama kawaida. Ndugu zangu, tunahubiri mimbarani, tunasema mpinga Kristo anakuja. Hivi karibuni dunia inageuka. Hivi karibuni mpango mpya wa ulimwengu unakuja. Hata unavyoona kina Putin wanaenda kinyume na mfumo wa mpango mpya wa ulimwengu. Si kwamba wataweza siku zote, saa itafika unabii utatimia tu. Sasa hivi ni rahisi sana kuongea haya mambo, lakini saa ikifika ukiambiwa chagua kati ya fedha au hiki. Wengi wetu tulioko hapa, kama kuna kitu cha mwisho ambacho tunaweza tukapambana tusikipoteze, ni kitu kinaitwa uhai. Unakumbuka shetani alivyompiga Ayubu akafanya kila kitu. Alipokuja pigo lake la mwisho akamwambia Mungu maneno haya wakati wanajadiliana. Akamwambia Mungu, yote jamaa ametoka salama, yote. Watoto nimechukua, amesimama imara. Mali nimechukua, yuko imara. Mke nimeingia ndani yake nikajaribu kumshawishi, jamaa yuko imara. No, kabla ya mke, hapo nyuma kabla ya mke. Ndipo akamwambia maneno haya, nyama kwa nyama na ngozi kwa ngozi, mtu atatoa chochote kwa ajili ya uhai wake. Hiyo sentensi ni kubwa. Maana yake huyu jamaa nitampiga ugonjwa mpaka aone mauti iko hapa. Anapona na karibia kufa. Sasa basi yaishe, yaishe, yaishe. Ndipo ile ndume ina maneno yake magumu. Ayubu anasema ajapo niua. Haleluya. Nenda kasome kwa wale mmebahatika kujua hii lugha ya zamani hasa Kiebrania. Neno sentence iliyotumika ajapo niua, Kiswahili na Kiingereza tukasema ajapo niua, lakini uzito wa statement ilikuwa ina maana hata kama nikiwekewa kisu kwenye koo nitauliza nani ameshika? Nikiambiwa ni Yehova, nitamwambia songa mbele, kata. Na mimi nakwambia hivi, ukipitia jaribu lolote, kuna kitu kimoja usije ukasahau. Baba yako wa mbinguni anajua yote unayoyapitia. Hiyo itoshe kukupa nguvu ya kusonga mbele. Imani yetu haijengwi kwa tunachokiona. Inajengwa kwa yule tunayemtumainia. Kama imani yako ni ya dhahabu, inajengwa kwa yule ambaye unamtumainia, ambaye ni Mungu. Kesho wakati wa ibada ya mchana tutagusa habari ya level za imani, viwango vya imani, ili uanze kuchuja kwako mwenyewe, niko level 1 au level 2. Mungu atusaidie sana. Maana bila msimamo katika masuala ya kiimani, na huu msingi haujengwi usiku mmoja, unajengwa kila siku. Haleluya. Kila siku. Nini unachoangalia, nini unachosoma, nini unachosikiliza kitatuambia ni imani gani unayojenga baadaye. Ukiingia kwenye simu yako, social media, unaingia YouTube, unaingia Instagram, kile unachokiangalia ni kitu gani kinajenga imani au kinaharibu imani? Wakati mwingine kuna watu unawafollow kwenye Instagram, kwenye Facebook. Nakuuliza swali, unamfollow huyu mtu ili nini? Anakujenga au anakubomoa?
Nini hasa ambacho unakipata hapo? Unapoweka wimbo kwenye simu yako kijana, umeweka wimbo kwenye simu yako, hakuna mtu wa kusimamia, umeshakuwa mtu mzima. Kwa usije ukasubiria wewe kijana mzima baba yako akwambie leta simu nikague. Huo ni utoto. Na wazazi wanaonisikiliza, hawa vijana wa kisasa waone hivi, mwachie Mungu ndiye ashughulike nao. Hutoboi, huwezi. Wana spika za masikioni zenye waya, wana ambazo hazina waya hawa. Na akijua baba yake ni mtu wa dini sana, anasikiliza mziki wake, ametulia, amefumba macho. Akisikia tu mzee anaingia, kijana naye anafumba macho. Amen, amen, amen. Kumbe yuko kwa Diamond Platnumz hapo. Baba naye akipita anasema, hey, mwanangu kwa kweli nyimbo za dini zimemkaa. Wewe mpige surprise, mwambie naomba hiyo. Kwanza usije kwambia naomba, maana ni wajanja, wanajua abonyeze wapi kukata Bluetooth. Wanajua hao. Anaweza kuja na kwambia kumbe kashaingia amekata. Wewe ukimwona tu mwambie mikono juu. Ile amenyosha mikono, chukua kale weka hapo. Usikie vitu vinavyoshuka hapo. Lakini hii leo ambayo naiongelea, sina maana kwamba kijana ufikie umri huo. Hapana. Jifanyie tathmini wewe mwenyewe kwamba kinachokifanya kinajenga au hakijengi. Na nimesema vingine nikiongea vya kwangu binafsi, usiniige, wewe ishi kwa mtindo wako mwenyewe. Mimi naingia kwenye restaurant, naingia labda kwenye napita barabarani, nasema ngoja ninywe maji mahali fulani, nakuta mtu kabisa amekaa na yuko pale na wananifahamu wengine, na mtu yuko na pombe yake anajaribu kukimbiza pombe. Namwambia no, usikimbize pombe. Usipeleke mbali hii chupa yako. Songa mbele. Mimi nitakunywa maji, songa mbele na chupa yako. Sasa mtumishi wa Mungu sikukwazi, hunikwazi. Mimi sio Mungu. Unikwaze mimi na mbingu ya kukupa. Yaani hata Mungu akaamua kunipiga tu mkwala akaniambia nakupa huyu mtu umpe nyumba ya kukaa. Sina. Kama nimeshindwa kukupa nyumba, mbingu. Songa mbele kabisa. Natamani tufike Ukristo wa watu waliokomaa, sio wa kusimamiwa bali wa kujisimamia. Haleluya. Tunaongea masuala ya zaka hapa na sadaka na sadaka za shukrani. Wakristo wa leo wakili ukifundishwa ili atoe mpaka apigwe na manati. Na manati yenyewe unajua ni yapi? Ni mpaka umtishe. Utachoma moto. Ukana hizo hela Bwana atakuja kuchoma duka lako lote. Sikia, hata kama hutasikia mengine yote, lakini ilisikilize likusaidie. Kuna sheria za asili na kuna amri 10 za Mungu. Nimesemaje? The law of gravity sio sheria, sio amri 10 za Mungu. Hiyo ni sheria ya asili. Na moja ya sheria ya asili ambayo watu wengi hawaijui ni hii: chochote unachotoa kitakurudia. Ulikuwa unajua hiyo? Na Biblia inasema apandaye haba atavuna, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa. Kiswahili kile kisema moyo wa ukunjufu, maana yake moyo uliokunjuka. Wewe hapo una mahindi gunia 20, unanipa mahindi kilo 2, uniambie moyo umekunjuka. Na anasema na Mungu humpenda atoae kwa moyo wa ukunjufu, uliokunjuka. Sasa inapokuja kwenye matoleo, mimi msimamo wangu mwenyewe kiroho, ukipenda kuiga iga. Sitoi ili kutimiza goli. Hapana, natoa kwa kuangalia Kristo alichonifanyia. Kwa ukitembea mbele ukija, wewe angalia tu hivi alichonifanyia. Kuna rafiki yangu mmoja nilimpenda sana, ndiye ni urafiki umekolea mpaka leo. Ilikuwa ni Dar es Salaam. Tumeita wito kama hivyo wa kutoa sadaka za shukrani. Ile mwanaume akaja mpaka pale mbele. Namuona anahangaika na bahasha yake. Anafungua na hesabu. Nikasema anataka apunguze au inakuwaje? Akafika pale. Wenzake wanatoa, yeye naona anahangaika. Na unajua mtu anayehangaika kiukweli unamuona hata uso. Uso umehangaika kweli kweli. Naona jamaa yule ile bahasha akaipiga mfukoni, akarudi. Na mimi nilimaki nikasema hapana, sijawahi kuona kitu kama hiki. Nikamuuliza mchungaji, nikamwambia huyu jamaa unamfahamu? Yukoje? Nikamuelezea, akasema, ninamfahamu huyu bwana.
Ni mfanya biashara hapo Kariakoo. Nikamwambia nataka nimuone. Akaja. Nikamwambia nimekuona ulivyokuwa unahangaika. Anasema mchungaji, kumbe uliniona? Nikamwambia nilikuona. Shida iko wapi? Nikadhani huenda kuna kachenchi unatamani, ungewaambia tu mashemasi kwamba na chenchi hii na ndani nirudishie. Anasema nimekumbuka maneno uliyosema, kila tukitoa tupime msalaba wa Kalvari. Anasema nimekuja na zile hela. Nawaza, majanga yote Mungu alioniokoa. Anasema wiki iliyopita mchungaji, tulivamiwa na majambazi. Anasema wenzangu walipigwa mapanga kwenye hoteli, mimi wamekuja kwangu. Anasema wakanitazama tu namna hii. Mmoja akasema tuwahi tuondoke, muda haupo. Anasema nikaachwa na milioni 30 kwenye begi. Anasema kwa wakati ule nakuja naanza kuwaza, hiki kinachotoa kinafaa kweli? Anasema ikabidi nihesabu, nikachukua ile bahasha, anasema nikahesabu, nimezirudisha. Anasema nimerudisha kwa sababu ninaenda kumuongeza Mungu. Sitasahau lile kambi, walikuwa na goli, siku ilikuwa milioni ngapi, lakini yule jamaa alikava nusu ya goli la kambi lote peke yake. Mtu huyu, samani kama nitakukwaza maana naondoka Jumapili, kwa hiyo usiwe na shida sana. Mna habari kwamba watoaji kwa moyo hawana kelele sana. Mmegundua hicho kitu eh? Lakini kuna jamaa hatoi, lakini hiyo atakayotoa kelele yake, kuku analeta gaya hili, atapiga kelele wote mtajua. Kati ya shilingi ile ile coin na noti, ipi inapiga kelele ikianguka? Amesema mchungaji hapo wakati anafundisha, nilisikiliza sana hapa. Wakati wajibu wako wewe ni kutoa. Kama kuna ambao wanatumia vibaya hizo hela, sio kazi yako. Wewe kazi yako ni kufanya nini? Na sadaka yoyote, watoto wa Mungu, nimeshika kichwa kwa sababu natamani kuchomoa hiki kitu nikuwekee moyoni kidogo. Wengi tunatoa sadaka kama mchango, sio kama ibada. Wengi kabisa. Yaani hata ukimuuliza mtu unaipeleka hii kwa ajili gani? Yaani ni mchango kabisa. Yaani kanisa imekuwa ni kama social club. Lakini ungejua nguvu ya sadaka, usingekuwa unapita hapa kienyeji. Huenda kuna mtu anasema mchungaji, lakini tuelimishe kidogo. Mimi nitaongea tu, mengine utasoma kwa kina. Sisi wa Afrika, nikitoa mifano huko Afrika, naeleweka zaidi kuliko kule kwa watu ambao sio wa Afrika. Umewahi kuona mganga wa kienyeji yeyote ambaye unakwenda kwake alafu anakutibu bila kuitisha kitu? Labda huku Kenya wapo ambaye anakuambia hii ni bure. Ukikuta mganga amekutibu bure na umeondoka, amekuchukua msukule. Yaani wewe bure kabisa hivi kabisa bure. Haya, namba 2. Kama huku Kenya wapo mtaniambia. Umewahi kuona mganga wa kienyeji ambaye anaitisha sukuma wiki? Yaani anakuambia huu ugonjwa wako niletee sukuma iliyokatwa katwa kwenye. Wapo? Hakuna. Nehe, 200,000 na manyoya ya simba. Na anakuambia kitu kigumu ili ukishindwa kwambie leta kama milioni hivi nitakusaidia kutafuta. Kuna vijana wanaenda porini watakuja naye. Sasa kitu ambacho huenda hatuelewi, hey, Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuelewa. Matoleo, sadaka yoyote ni point ya kukutania na ulimwengu wa roho. Imeingia akilini? Kama haijaingia sema rudia. Mganga anaweza kuambia naomba ukanitafutie hata shilingi 100 au 50 tu. Asema 50 tu. Unaweza ukasema huyu mtu 50 anataka nini? Ni kwa sababu kuna muunganiko mkubwa kati ya wewe na vitu vyako. Kwa ili apate access ya kiroho kwako, inabidi utoe kitu ndipo umefungua mlango. Inaanza kueleweka hiyo vizuri?
Kama hujaelewa tena, nenda kasome Biblia yako vizuri. Inasema kwa mkono wa Paulo Mungu alifanya ishara na maajabu kupita kawaida, kiasi kwamba hata leso iliyotoka katika mikono ya Paulo ilipowekwa juu ya wagonjwa walifanya nini? Na pepo. Kwa hiyo kuna muunganiko mkubwa kiroho kati ya mmiliki wa kitu na kitu. Ni kama niko Tarime tu hapa. Kwa hiyo hii ni Tarime ile ile tu. Ni ile ile tu. Unakuta mtu anataka kukuloga, anaweza kwambia hebu nipe kitambaa chako, au anakupa nguo. Unashangaa mtu anakuambia niliposhika ile nguo ndipo nilipoanza kuumwa hapo hapo. Kwani ile nguo ina uhusiano gani? Ni object. Ni mlango unafunguka. Siku ukielewa hiki ninachokisema, hakuna siku hata moja utakayokuja kwenye nyumba ya Mungu mikono mitupu. Mimi nifikiri naongea tu vitu, mchungaji ndio akanisaidia hapa. Nikamwambia mchungaji, nilikuwa natamani angalau kwenye hili kambi kila siku tuwe na sadaka ya shukrani. Mchungaji akaniambia ndivyo ilivyo, iko hivyo hivyo. Nikasema hii ndio tunayotaka hii. Ile habari ya kusubiri siku ya Sabato sio, tupo kwenye ibada. Haleluya. Tupo kwenye ibada hapa. Nakwambia hivi, kuna vitu ninaviona vinafanyika, kuna vitu vinanishangaza, lakini ukinyanyuka pale unapokuja kutoa sadaka yako, usije kama vile ngoja nitoe ili na mimi tu ninyanyuke hapa. Tembea huku unaomba ndani ya moyo wako. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa baraka ulizonipa, na katika vitu vyako ulivyonipa, katika hivyo vitu vyako hivyo hivyo ninakutolea. Kwa maana nyingine, sio vya kwangu, ni vya nani? Ni vya kwako wewe Mungu. Unajenga katika msingi gani? Jiulize haya maswali. Msingi gani umejenga? Watoto wetu hao ambao tuko nao hapa, inatakiwa wakati mwingine wewe mzazi, saa ya sadaka ikifika, usitoe wewe, mpe mtoto wako apeleke. Tunaanza kuelewana eh? Kwa nini? Anza kumjengea mtoto mazoea ya kumwabudu Mungu kwa matoleo akiwa mdogo. Haleluya. Kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 17 fungu la 10. Sikiliza vizuri haya maneno. Sikiliza vizuri. Mimi Bwana na uchunguza moyo. Haleluya. Mimi Bwana na uchunguza nini? Moyo. Na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Hilo ni fungu la 10. Hey. Kuna mtu ambaye anaweza kunisomea fungu la 11? Hilo sikuliweka kwa hapa. Kuna kitu nataka tu mtu akione kwa haraka haraka. Fungu la 11, kama kuna mtu mwenye microphone asome, alafu utasikia hayo maneno ambayo anakwenda kuyasema hapo. Fungu la 11. Yeremia 17:10. Angalia fungu la 11. Yeremia 17 fungu la 11. Kama kuna mtu mwenye microphone hapa aweze kusoma kwa haraka. Nataka tumalizie. Soma tu mchungaji, nitarudia afu wataipata.
Kama kware akusanyaye makinda asiyoyazaa,
Kama kware anayekusanya makinda asiyoyazaa. Kware mnamjua? Maana isije ikawa tunaongea kitu kingine hapa. Wangapi wanamjua kware? Shusha. Wangapi anasema huyo mdudu ndio nasikia leo?
tunaita nkanga.
Enkanga. Si ni, anafana kama kuku hivi. Waporini. Ninadhani kwa Kiingereza ni quail.
Yes. Na madoadoa meupe.
Sasa anasema wale wana tabia moja ya ukorofi. Wakati mwingine anaweza kuona makinda ni wale watoto ambao sio wa kwake, anafanya nini? Anakusanya, anabeba. Mungu anasema kama huyo kware anavyokusanya makinda yasiyo yake,
Ndivyo alivyo mtu ajipatiaye mali,
ndivyo alivyo mtu ajipatiaye mali wala si kwa haki.
wala si kwa haki. Katikati ya siku zake
Katikati ya siku zake huyo mtu zitaachana na hizo mali, na mwisho wake atakuwa mpumbavu.
zitaachana naye, na mwisho wake atakuwa mpumbavu.
Mtazame rafiki yako, mwambie umeelewa hiyo? Anasema huyo mtu ambaye anajidai ni mjanja huyo, anakusanya mali sio za kwake, Nimeona, nilikuwa naangalia kwenye mtandao, kuna mwanamke mmoja amerudisha milioni 126 alizookota. Nasoma comments za watu. Nimesoma comments mpaka nikachoka. Mtu mmoja anasema atakufa maskini huyu. Mwingine anasema bahati kama hizi mbona zinaangukia wajinga? Milioni 126. Lakini Biblia inasema kama vile kware anaweza kusanya makinda ambayo sio ya kwake, anaweka wazi kwenye Biblia hapo anasema ndivyo na mtu ambaye anakusanya mali sio ya kwake. Anasema huyo mtu hizo mali ambazo za kwake hizo, saa yaja zitaachana naye wakati wa uhai wake, akiwa hai zitaachana naye. Sasa nakupa hii tu kabla tujaingia kwenye maombi na kwenye matoleo ya sadaka, ili ikae kwenye akili yako. Zingatia ujenzi mzuri ufuatao. Namba 1, usije ukachukua mali isiyo ya kwako, haitakaa. Naongea na watu na binadamu. Mali isiyo ya kwako usije ukaichukua. Usije ukaona simu ya mtu imedondoka ukasema Mungu anipe nini? Itaachana na wewe tu. Namba 2, zingatia yafuatayo. Unafanya kazi ofisini, unafanya kazi popote, usije ukachangia anguko la mfanyakazi mwenzako kufukuzwa kazi. Itakurudi. Na hivi karibuni tu, na wewe usije, hiyo kazi inaweza ikaachana na wewe. Ndugu zangu, tunaelewana hapa eh? Zingatia haya mambo haya. Upo kanisani, kuna binti anachumbiwa, wa kwako hajaonekana. Usimseme vibaya binti wa mwenzako kisa unataka wa kwako aolewe. Sio kila aliye kwenye ndoa ana ndoa nzuri. Anaweza akaolewa wa kwako, lakini atakayomkuta ni kama kware anayekusanya makinda yasiyo yake. Mungu atusaidie. Ukimwona maskini msaidie. Haleluya. Nasema haya mambo ili yakae sawasawa kwenye akili zetu. Kuna bwana mmoja nchini Marekani ambaye ana tabia kutoa misaada kwa watu, lakini ana rekodi na nadhani ana maana yake. Anaweza akamkuta mtu akamwambia, ukinijibu swali moja nakupa $500. Swali lenyewe anaulizaje? Anaweza akamuuliza mtu, ni kitu gani kimekukera maishani? Hilo swali unashindwa kulijibu wewe. Yule mtu akijibu tu kweli anatoa $500 pap anampa. Lakini anawapa watu wenye hali ngumu, na wale watu wanatoa machozi kabisa. Sasa nikaona video yake moja, ameenda kwa mama mmoja wa Kiafrika, na hisi yule mwanamke atakuwa anatoka Kenya yule. Anafanya kazi kwenye duka la vyakula, kwenye restaurant. Wanapaki vyakula, wanauzia wateja. Yule bwana akaenda pale papa, akamwona yule mama. Akamwambia, mama, naomba chakula lakini sina pesa. Yule mama akamuuliza, unataka nini? Akataja listi ya vyakula anavyotaka. Mama akapaki, akaweka, akaweka, akafunga vizuri, akampa. Yule bwana akamwambia, mbona umenipa kiurahisi namna hii? Akamjibu akamwambia, ni kwa sababu na mimi kuna siku nitakosa, kuna mtu atanisaidia. Yule bwana akamwambia, umeugusa moyo wangu. Chukua $1,000 hii. $1,000, si utaota wewe usiku. Pastor, sasa unatuambia habari ya kujenga kwenye msingi. Hapo unaongelea kitu gani hapa? Namaanisha hivi, huu msingi ambao ni Yesu Kristo, na wewe unaendelea kujenga juu, kila utakachokijenga utakuja kukivuna. Na lazima kipimwe. Haleluya. Nimalize kwa hili tu. Ilikuwa ni siku ya Jumatano, niko pale Tegeta. Baadhi wanakumbuka hii story maana wengine walikuwepo Dar es Salaam. Nimefundisha habari ya utoaji na kila kitu na kusaidia kama hivi ninavyowafundisha hivi. Siku ya Alhamis natakiwa kwenda hospitali ya Muhimbili kumuombea mgonjwa, alikuwa na hali mbaya. Nimechukua gari yangu ninaondoka na shilingi 5,000 ya Tanzania pekee, natarajia nikaweke mafuta. Nafika katika eneo linaitwa Mwenge, Dar es Salaam. Kuna foleni kubwa ya magari. Gari yangu huku imekaribia kuwasha taa kabisa yani nyekundu ile kwamba tayari mafuta yamefanya nini? Yameisha.
Na unaweza ukaamua kuzima gari kabisa hapo ili isiendelee kunguruma. Akaja mtu kwenye dirisha langu akanigongea, naomba msaada, wale omba omba wale. Nikamtazama, nikamwangalia, nikasema moyoni mwangu naongea mwenyewe, angejua na shilingi 5,000 tu. Na jana yake nimewambia kuna saa Bwana anakuletea jaribu. Siku ya Jumatano kwenye maombi, ambapo yani mpaka nakumbuka sauti yangu ilikuwa nahubiri siku hiyo kabisa. Bwana atakuletea jaribu ambapo ulicho nacho ndicho tu na unatakiwa usaidie mtu saa hiyo hiyo, lishinde hilo jaribu. Nimehubiri jana hiyo. Yule mtu akaniomba akaondoka. Nikasikia ile sauti ya kwangu mwenyewe inanisemesha akilini. Na Roho Mtakatifu ananisema, wewe si ndio umehubiri jana? Yamekushinda. Nakumbuka nikaomba ombi moyoni. Nikamwambia Mungu, ikiwa umeniletea ili kuthibitisha nilichofundisha jana na kuipima imani yangu kwamba kuna mahali nina udhaifu, nimekubali shule yako. Na kama ni wewe, mrudishe huyu mtu. Magari hayajaondoka bado. Trafiki kule na yeye, haya kwetu yote yamestopisha, anaita mengine. Sisi ametuacha tu. Nikashangaa yule mtu anakuja tena ta kwenye dirisha pale. Akagonga tena. Naomba msaada. Kumbe ni kweli ana shida genuine. Lakini tumezoea kuona omba omba pale. Nikashusha kioo, nikavuta drawer yangu ya gari na shilingi 5,000 ya Tanzania, sio ya Kenya. Nikaitoa kwa haraka. Yaani ili moyo usije ukaniambia rudisha. Alivyochukua anaondoka, ndipo foleni inaachia, traffic anatuita. Na mimi nikasema leo natakiwa nikahudumie mgonjwa, gari imeisha mafuta. Nilipanga nitaingia kwenye kituo fulani, nitaingia kwenye hicho kituo nitaweka mafuta. Usije ukadhani mchungaji alipanga kufanya ujambazi, lakini kuna mambo yafuatayo. Kama kuna watu wana imani dunia hii, ni wachoma mahindi wana imani. Anachoma mahindi hajui atakaye kuja kununua ni nani, lakini anachoma. Kundi la pili ni wauza mafuta kwenye vituo vya mafuta hivi. Unafika na gari yako unafungua, anajaza mafuta, una pesa huna, yeye hajui. Atajaza mafuta utamlipa baadaye. Wale watu wana imani. Nikasema sasa Mungu, kwa awamu hii ninakwenda, wataweka mafuta. Wakishaweka hawatayatoa, hawawezi kuyanyonya yatoke. Si wameweka. Nikaenda hapo, au tuishie hapa jamani. Nimefika pale na nikataja pesa ile niliyokuwa nayo. Ananiuliza mwanadada pale, tukuwekea shilingi ngapi? Maana angalau kama ningekuwa nimevaa suti na nini na tai wangesema labda hata pasta hivi au kakola. Sasa nimevaa simple, ukizingatia nilivyo sasa ndio wanasema katoto kanaenda wapi? Kanaendesha gari ya baba yake. Nikamwambia weka 5,000. Akaweka. Lakini anaweka huku ninawaza. Na unajua 5,000 ya Tanzania ni kama shilingi ngapi ya Kenya? Si unajua ile mafuta yanawekwa dakika 0 yamesha, yani anabonyeza tu hivi imeshatosha. Kwa hiyo hata huo muda wa kuwaza unawaza utamaliza mawazo saa ngapi? Sasa leo nimepatikana. Wakati nawaza nipo kwenye mawazo mazito. Huku naambia Mungu asante nimetoa ile pesa, lakini ninajaribu liko hapa. Nikimbize gari au nifanyeje? Kumbe kuna mtu mwingine ananigongea huku. Kushusha kioo nilivyomtazama. Unajua kuna mtu ukimwona unaweza kusema huyu ni madhehebu fulani kwa muonekano. Akiwa amevaa rosari unasema Mkatoliki, si ndio hivyo eh? Ukiona amenyoa nywele fupi hivi ni mwanamke, ziko za wastani, unasema nani huyo? Ehe, Sabato huyu. Yule alikuwa amevaa hereni zake na nini na rangi kila kitu. Kwa nilipomwangalia tu nikajua huyu amenifananisha. Nashangaa anataja straight Pastor Mmbaga. Nikashtuka. Na hisi anaheshimika pale kwa sababu hata yule dada ambaye ananiwekea mafuta hakunisumbua tena. Na hii dunia pesa hainunui kila kitu. Kuwa na connection na watu. Kuna saa pesa haipo ila una watu. Akaniambia mimi nilikuja kanisani Manzese. Mimi ndio yule nilikuja usiku kabisa umechoka.
Nikakwambia niombee maneno mawili. Nilikuwa na barua ya kufukuzwa kazi kwenye mkono wangu. Ulichoka hata uliniombea faster faster tu. Ukaniambia tu aliyekuandikia hii barua ndiye atakayekuandikia kurudisha. Asema niliondoka mpaka akasema hivi huyu pastor maombi yamesikiwa haya. Akaondoka. Ananiambia mchungaji, mtu yule yule aliyeniandikia barua ndiye aliyekuja kunirudisha kwa kazini kwangu. Sasa nimekupigia simu nimechoka. Simu yako hushiki. Nikamwambia tatizo watu ni wengi. Nikihudumia mtu huwa sipokei nyingine mpaka nimalizane na huyu. Nikiongea na huyu kwenye simu hata kama nyingine inapiga siwezi kupokea. Anasema nilipiga mpaka nikachoka, nikasema basi ushuhuda nitautoa kwa watu wengine. Ni mimi yule mtu. Ha? Na kulipia mafuta yako ulioweka. Umeweka mafuta ya shilingi ngapi? Niambie utasemaje wewe kama tuongee ukweli, imekuangukia hii bahati unasemaje? Yaani unatoka kwenye jaribu unaingia kwenye jaribu lingine. Nimetoa kisa kwenye YouTube mara kadhaa, huwa anakiona na akikiona na leo ninavyoongea yuko online anatuangalia. Nikasema sasa, akaona nauma uma maneno, akafungua pochi yake haraka, akatoa shilingi 50,000 ya Tanzania. Amenirushia pale, akaingia kwenye gari yake akaondoka. Hapo nina 50,000. Naongea sasa na hela.
Amina.
Nikamwambia yule dada, ongeza mafuta, ongeza, ongeza, ongeza. Mimi ni Bwana na uchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Mungu atusaidie. Msinione hivi nikihubiri hapa naongea na nyie, nakutana na vitu vinanifanya mnyenyekevu kila kukicha. Kuna saa Mungu ananifundisha kwa namna ambayo natazama na naishiwa nguvu saa nyingine. Kuna ka video Roho Mtakatifu akiniruhusu nitakarusha online mtakaona, kalinikuta Nyakanazi kwenye makambi juzi. Tunaagaga watu pale, watu wanaondoka, makambi yanaisha. Ghafla wakafumuka watoto kuja pale mbele kwa ajili ya kutusalimia. Sikujua watoto, kila mtoto anakuja ananishika mkono mpaka mchungaji anazuia, jamani mwacheni aondoke. Akaja binti mdogo mmoja alipenya akawavuruga wenzake pale, akaja akanishika mkono. Nilishangaa kuangalia, amekuja na karatasi, akanishika na ile karatasi akaondoka. Mwishoni na washukuru watu ili kuondoka kwenye kambi. Nikaangalia, nikaamua kuangalia ile karatasi. Kuangalia ile karatasi ni shilingi 1000 ya Tanzania. Ni shilingi ngapi ya Kenya hapa? Shilingi 50. Nilivyomwangalia yule binti mdogo, lakini amekimbia akaleta ile. Tuongeni ile haki kabisa, tuache unafiki. Mimi na yeye, nani alipaswa kumpa pesa? Kabisa. Niliuliza watu pale pale. Maana baadaye mwisho nikasema hapana, namuita. Nimesema nikamwambia yule dada, sikukumbuki, lakini kuna binti amenipa shilingi 1000, asimame. Yule binti akasimama. Nikauliza kambi zima, nikamwambia tuongeeni ukweli. Nani alipaswa kutoa? Watu wakasema wewe ndio ulipaswa kutoa. Lakini nini kilinigusa mpaka nikamwambia asimame? Ni hivi. Yule binti hakunipa shilingi 1000 kwa sababu nina shida. Yes. Hutoi sadaka kwa Mungu kwa sababu Mungu ana shida na hela yako. Mungu akiamua sasa hivi kushusha gunia la pesa hapa, kazi yake inaenda. Mnajenga ofisi ya field ndani ya siku hii. Mungu akiamua. Lakini kwa nini anakuhusisha wewe? Kuna kitu anataka afanye kwako.
Amina.
Ila anatafuta sababu. Ukitii sauti utaona matokeo yake. Naomba tusimame. Kesho tunaendelea ile ya viwango vya imani, huenda nikafundisha jioni. Tunaendelea na hii, bado hatujamaliza. Na wakati huu sasa, ikiwa kuna mtu yeyote katikati yetu anasema, mchungaji, leo jioni hii nataka nifanye ibada yangu ya matoleo kwa Mungu sasa hivi hapa, Niko na sadaka yangu ya shukrani ya mwaka. Katika mikutano ya makambi ni kawaida yetu kutoa sadaka ya shukrani. Unasema ninayo hapa. Hii ya leo ya kwanza tutaitoa kwa staili ambayo huenda hukuifikiria wewe. Kwaya wala isije kuimba kuanzia kesho, tunaweza tukatumia kwaya na nini, lakini kwa sasa hivi hapa tembea kimya kimya na sadaka yako. Njoo leta hapo kwenye chombo. Usisahau kuandika jina na kanisa lako. Kwa wale ambao hamjaleta sadaka zenu za shukrani, tembea ilete hapo kimya kimya tu. Wewe tembea moja kwa moja. Na kama huna bahasha, unasema mashemasi wanisaidie bahasha. Mashemasi wako hapa, nyosha mkono. Shemasi wetu yuko hapa na bahasha hizi hapa. Nyosha tu mkono. Lakini kama ulishaandika ile sadaka yako, ilete kimya kimya tu hivyo, weka kama mwenzetu alivyofanya hivi hapa. Kimya kimya hivyo. Na kama unataka bahasha, shemasi yuko hapa anakupatia bahasha. Na masharti yake ni haya. Andika jina lako na jina la kanisa. Tunataka baadaye ile sadaka iende kwenye kanisa lako kule, kwenye yale magoli yenu. Na mnajua kabisa hakuna mchungaji anayeondoka na sadaka, zinaenda kwenye makanisa kule. Na hutoi sadaka kwa mtu, unatoa kwa Mungu. Njoo hivyo hivyo kimya kimya, fanya haraka. Na kesho jioni tutakuwa nayo hivi hivi. Kama kuna mtu ambaye ana bahasha hajaandika jina, andika. Kama huna bahasha unasema na mimi nipatieni bahasha, mashemasi wako hapo. Sitachukua muda mrefu kwa sababu baada ya hapa nawaita watu wote hapa mbele kwa ajili ya maombi maalum. Kimya kimya, tembea, leta. Naona wengine ndipo wanaandika. Muombe tu hata mwenzako akupatie kalamu na karatasi ili tuweze kuokoa muda. Tembea tu taratibu bila kulazimishwa, leta. Baada ya hapa tunaingia kwenye maombi maalum. Maombi maalum. Na katika vitu ambavyo jioni ya leo Roho Mtakatifu ananigusa kuviombea ni wale watu ambao uchumi wao umestuck mahali fulani, hauendi popote. Leo tutafanya maombi kwa ajili yako.
Kwa wale ambao wangependa kutumia CFMS kwa Nyamaraga South, kodi yake ni 2433. 2433. Unaweza kulipa kwa njia ya M-Pesa. 2433. Unaanza na X392 hash, unaingia pale. Asante.
Asante sana mchungaji. Naomba tufanye haraka sasa, na kwa sababu ya muda wetu na giza linaingia, naomba shemasi mmoja aje hapa mbele nimuelekeze kitu fulani ili tuende kwa haraka kidogo. Shemasi mmoja tu anaweza kaja hapa mbele. Wewe ni shemasi eh? Basi hilo box la maombi la sadaka livute mpaka hapa hivi, alafu utasimama mbele yake wakati watu wanakuja. Lisogeze hapo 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 kabisa, simama hapo hapo. Alafu watu wote katika huu mkutano sogeni huku mbele. Na kama mtu hajatoa sadaka yake anaweza akaitoa wakati huo hapo. Na kesho ni siku ya Jumanne. Kuanzia kesho tutaangalia kesho au kesho kutwa, wakati kama wa jioni pia kabla ya kuanza mahubiri tutakuwa tunatoa zawadi ya vitabu kwa ndugu zetu kutokea madhehebu mengine ambao wamekuja kusali na sisi. Naomba watu wote wasogee huku mbele sasa tunapoingia kwenye haya maombi maalum. Weka tu sadaka yako hapo. Kila siku, kila siku mpaka tumalize tutakuwa na ibada hii ya matoleo. Wakati huo watu wanaendelea kutoa sadaka zao, ninauliza swali watu wa hapa, mtanijibu wale wa hapa, wale wengine ili swali mtalijibu kulingana na mazingira ya kwenu. Hapa tulipo katika huu mji wetu tuna hospitali ambayo ni ya serikali au ya mtu binafsi ambayo wagonjwa wanalazwa hapo, wanakaa hapo, wanalazwa hapo hapo kwa muda kadhaa hivi. Tunayo hapa. Inaitwaje? Nyayo. Iko hapa ya serikali hiyo. Sasa sikiliza nikwambie. Kabla hatujamaliza makambi, ndani ya hizi siku kadhaa hizi, jipangie ratiba.
Ule muda kuona wagonjwa ule, nenda pale. Usiende pale kwa sababu una mtu wa kwako. Nenda pale kwa sababu kuna mtu sio wa kwako kwa damu, lakini ni wa kwako kiroho. Yule mtu utamkuta yuko pale kitandani, hana msaada. Wengine kuna watu wanakuja kuwapa pole, yeye hana. Ukiingia chumba cha wagonjwa, nenda kawaone watu kwa kadri Roho atakavyokusukuma. Wakikuruhusu kuomba nao, omba nao. Haleluya. Masharti ya maombi ya hospitali ni haya: usiombe maombi marefu. Akikuruhusu tu kwamba nimekubali, mwambie Mungu, naomba ukamponye, mpe nguvu atoke kwa jina la Yesu, amina. Nenda kaombe na mwingine. Ukisikia Roho Mtakatifu anakugusa kwamba kesho mletee chakula, rudi kwa yule mtu muulize, nikuletee chakula gani kesho? Mlivyowatendea hao, mmemtendea Kristo. Mungu awabariki sana. Kuna mtu yote ambaye hajatoa sadaka yake? Yuko hapa? Hakuna. Basi ikiwa ukifanya biashara haiendi mbele, yani imestuck, umepambana, unafanya kila namna lakini haiendi mbele, naomba wewe uje hapa mbele tuweze kuomba kwa ajili yako. Unajaribu unakuta haiendi. Ili ni kundi maalum. Yule shemasi wangu asiondoke pale kwenye nani. Mungu anakuona. Wakati huu nitaomba mwenyekiti wa field ataomba kwa ajili ya matoleo. Alafu mimi nitaomba kwa ajili ya hawa ambao wanastaki kibiashara. Kila mtu aliyetoa sadaka yake, hili ombi la baraka ni la kwako. Ninaona kama vile kuna mtu ambaye hajatoa sadaka yake anatamani na yeye atoe. Kama yupo anyoshe mkono kabla hatujaanza, ambaye hajatoa sadaka yake, ambaye hajatoa. Unataka utoe sasa hivi yani, namaanisha hivyo. Kesho hamna shida. Nataka wa sasa hivi ambaye ana sadaka yake lakini hajatoa, anataka atoe. Basi peleka hapo sasa hivi ili tuweze ku zile bahasha ziko wapi? Wasaidie bahasha. Ya, mtengenezee njia ili aweze kufika hapo haraka. Nataka wakati mchungaji anaomba kila mmoja ameshatoa ile sadaka yake tayari. Ndicho ninachokitaka hapo sasa hivi. Alafu siku ya ile tutakapofunga makambi Sabato, wakati wa Sabato ule, tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya mipango yetu. Mikakati yako ya kiuchumi unayofikiria utaiandika. Tutakuwa na box tofauti na lile. Tutakuwa na box halisi, box kama box. Tutaweka ile mipango yetu pale. Tutafanya maombi. Tukimaliza, wakati tunafunga ile maombi yetu jioni, lile box lote litachoma moto. Hatutaki mtu asome mipango ya mwingine. Haleluya. Ninaamini kwamba kila mmoja ambaye alikusudia kutoa sadaka leo ametoa. Kesho njoo na sadaka yako. Hata kama umetoa leo, Mungu akikwambia leta tena, usimbishie. Maana hujui ana makusudi gani. Fumba macho tunapoomba sasa. Tuombe. Baba Mungu mkuu, tumesimama mbele yako. Wachungaji wamesimama nao pia wana maombi ya moyoni juu ya kundi hili. Sisi wawili hapa tunawakilisha tu wachungaji wengi walioko hapa. Maana hao wachungaji umewapa mzigo wa kondoo wako hawa. Kondoo wako wanapohangaika na uchumi, wachungaji kazi yao ni kuwaombea, maana wanajua kile ambacho wanapitia. Sasa angalia hili kundi ambalo tumeliita hapa mbele, wamesikia sauti yako wewe. Baba, kila wakifanya biashara ni kama vile kuna kitu kimewashikilia, hawasongi. Hata kama mpe mtaji kiasi gani utateketea, anabaki pale pale. Wengine wanasonga, yeye hasongi. Hawa watu wamekuja kwako na jioni ya leo, kwa sababu umesukuma tuweze kuita jina lako kwa ajili yao, ninaomba baraka ya Isaka ikawe juu yao. Huenda baada ya ombi hili watarudi wakasome Isaka alibarikiwaje.
Hapa sijaomba baraka ya Ibrahimu, ina nafasi yake. Leo ni baraka ya Isaka. Alipopanda mbegu moja alivuna 100. Watoto wako wakipanda hazitokezi. Mitaji wakiwekeza hakuna matokeo. Wamejiuliza ni wapi. Wengine wametathmini katika matoleo ya zaka, wakakuta wana kasoro, wakaanza matengenezo, lakini bado wanakuta wako pale pale. Nini kimewashikilia? Leo tunaomba kufunguliwa kwao. Na wanapofunguliwa baraka hizi, wafundishe kunyenyekea. Watakapoona matokeo makubwa, wasijisifie wao, wakuinue wewe. Na wafundishe kuwa baraka kwa kazi yako. Wafundishe kuwa baraka kwa maskini. Wafundishe kuwa baraka kwa wajane na yatima. Watambue wao ni vyombo vya kupitishia baraka zako. Natambua kabisa katika historia yetu, Mungu, wote tulioko hapa, kuna mahali ukarimu wetu ulikuwa na kasoro. Leo umetufundisha kwamba unapima mioyo na viuno vya watu na unamlipa kila mtu sawa sawa na matendo yake. Tulidhani ile fungu linaongelea habari ya mbinguni, kumbe unaongelea baraka za duniani. Tumejikosoa wenyewe, tumejikuta tumepungukiwa. Tunaomba neema yako. Tunapoanza upya sasa maisha yetu, tufundishe kuwa baraka kwa wengine. Na tukiona yale matokeo tukashuhudie, tusifiche. Tuambie watu Mungu akiahidi anatenda. Mtumishi wako anapoomba kwa ajili ya watu waliotoa sadaka zao, kila aina ya baraka njema atakayoitamka ikawe halisi katika maisha yao.
Baba yetu muumbaji wa milele, muumba wa vitu vyote, na katika vitu vyako mwenyewe Bwana tunakuletea wewe. Jioni ya leo kuna watoto wako ambao wamekuja na sadaka zao za aina mbalimbali kwa sababu ya kutoa shukurani kwako, maana na kutambua kama muumbaji. Asante Bwana kwa sababu ya wale ambao wametoa. Naomba kwamba ubariki mifuko yao, ubariki biashara zao, ubariki hazina zao, ubariki mashamba yao, ubariki mahali popote ambapo wanachuma riziki. Na tangu sasa Baba yetu wafundishe kuwa wakarimu zaidi ya pale ambapo wamefanya. Hili jambo tunaelewa kwamba linawezekana, na endapo basi tutatoa mioyo yetu kwanza, hakuna chochote ambacho tutazuia. Naomba kwamba Kristo sasa watoto wako ambao wamekumbuka kuja na zaka zao, sadaka zao za makambi, shukrani, bado wakumbushe kadri juma hili linapoendelea, wakumbuke kuleta vitu ambavyo umeweka mikononi mwao, na chochote ambacho ni chako Bwana kisizuiwe kwa njia yoyote. Tanzua mioyo yetu, tupatie tumaini la milele. Sante kwa haya, kwa jina la Yesu, amen.
Bwana abariki sana. Kesho njoo na rafiki yako, na tutakuwa pia na maombi kwa ajili ya wale ambao wanakwenda kubatizwa. Kwa hiyo mlete rafiki yako, muandae kwa ubatizo.